Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi lmustafa wa ala alihi wasahbihi shurafa, amma baad. Masikitiko makubwa Waislamu leo tunasikitika mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa nje, ulimwengu wa Palestine, watu wanaouawa sehemu za Gaza na sehemu mbalimbali. Haya ni masikitiko makubwa sana, twasikitika sana na ni jambo linauma sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni uhariju haqqa dhaifaini, mimi Mwenyezi Mungu naumwa na haki ya dhaifu wawili, nadhikika na naumizwa roho yangu na haki za watu wawili, aliyatimi walmar'ati, yatima na mwanamke, mtoto mdogo na mwanamke. Kitu hichi kinamuumiza Mtume, tena kinamuumiza kukosa haki yake. La hutompatia mirathi mwanamke au hutompatia mirathi mtoto mdogo, Mtume amuudhi. Na zamani ilikuwa mambo ya jahilia, hawarithishwi watoto wadogo wala hawarithishwi wanawake. Mtume mambo kama hayo yalikuwa yanamuudhi. Na leo kuna vita vikitokea, basi katika sharia ya Kiislamu asihusika na vita hapigwi vita, hauliwi wala hafanywi ubaya, kwa sababu yeye hayumo ndani ya vita. Vita wanahukumiwa ni wale wenye kupigana vita na Uislamu. Tunajulikana kwa sisi leo wanaitwa al-kafiru al-harbiyu. Uislamu unamjua kuna kafiri hapigwi vita, lakini akipiga vita Waislamu naye atapigwa vita kwa sababu amepiga vita Waislamu. Lakini mtu hapigwi vita kwa sababu yeye ni kafiri, bali Uislamu hujakataza kumtenda wema na uzuri asokuwa Muislamu. Leo anasikitisha mambo yanayopatikana sehemu za vita na sehemu za Palestine, sehemu za Israel. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma jeshi linaitwa Sariyatu Mutata kwenda kuwapiga Warom, na walikuwa waongozi kina Khalid bin Walid, kina Abdullah ibn Rawaha, kina Jaafar bin Abi Talib. Hawa walikuwa wote ni waongozi katika vita hizi va Mutata, kina Abdullah ibn Rawaha, kina Jaafar bin Abi Talib, kisha ikaongozwa na Khalid bin Walid. Mtume alipotuma jeshi kama hili aliambia lile jeshi, ughzu bismillah. Alipowasia akamba kapigeni vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mupigane vita fi sabilillah, mupigane vita, uktulu fi sabilillah, piganeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mungu. Man kafara billahi, ule alomkataa Mungu mwapige vita. Wala takdiru, msifanye vitimbi. Wala taghulu, wala msichukue mali ya khiana, msichukue mali katika vita. Kisha mahali tunapotaka sisi, Mtume akaambia wala taktulu walidan, msimuue mtoto mdogo. Mtume alikataza wasiwaue watoto wadogo. Wala mraatan, wala asiuliwe mwanamke. Mtume asema mtoto mdogo asiuliwe katika vita, mtoto wa kikafiri, mtoto wa Kiroma asiuawe, wala mwanamke wa Kiroma asiuliwe, wala sheikhan fanian, wala mtu mzima sana mzee pia asiuawe, wala rahiban munazilan fi saumatihi, wala asiuawe ule pasta au padri alokuwa katika hema lake au kanisa lake au banda lake. Hata wale makafiri waliokuwa katika makanisa, waliokuwa katika mabanda yao wasiuawe, kwa sababu mtu uko kando. Wala wale wakulima wako mashambani mwao pia asipigwe vita, sio kuweko ndani ya vita asipigwe vita. Tena Mtume asema wala takrabu nakhlan, wala msiukurubie mtende, wala kukata tende za watu msichukue katika vita. Wala taqta'u shajaratan, wala msiukate mti, si miti, miti pia yao msikate. Wale mwenda kuwapiga vita msikate miti yao. Wala tahdimu binaan, wala msivunje nyumba, kitu kilichojengwa msikivunje. Angalau Uislamu unatufundisha vita, watu wanapigana vita, watu wanapigana vita na ule mwenye kukupiga vita, lakini usende kwenye vita ukaua watoto, usende kwenye vita ukaua wanawake, usende kwenye vita ukamuua mtu mzima, usiende kwenye vita ukamuua mtu ambaye kwamba yuko kando ya vita, usiende kwenye vita ukapiga watu wako ndani ya makanisa, manyumba zao za ibada, msiende kwenye vita mukakata miti ya watu, msiende katika vita mukakata mashamba ya watu, msiende katika vita mkavunda nyumba za watu. Uislamu umekataza mambo kama haya. Angalia uzuri wa Uislamu, angalia dinu salamu, dini ya amani Uislamu. Angalia dini iliyokuwa nzuri, ahsanu din, dinun hasan, dini iliyokuwa nzuri inakufundisha kutenda uzuri na wema kwa mtu mwenye ulienda kumpiga vita. Je, leo tunaona hawa waliokuwa sehemu za huko namna gani wanavunja majumba ya Uislamu.
Kwa mabomu, namna gani wanavyofeka mashamba ya Waislamu, yanaenda kufekwa mashamba Waislamu, Waislamu wanakatwa namna gani wanavyouawa watoto wadogo na kuteswa, namna gani wanavyouawa wanawake, namna gani wanauawa watu wako ndani ya hospitali, namna gani wanauliwa watu ambao kwamba hana hatia, al-abriya, watu hana hatia, hana makosa, namna gani wanauawa. Utaona Waislamu sivyo vile wanavyoitwa kwa kuwa ni watu magaidi au ni irhabiyina. La, Uislamu ni dini inakataza ugaidi. Uislamu unakataza tabia mbaya. Uislamu unakataza roho mbaya. Uislamu unakataza qaswatul qulub, moyo mgumu. Uislamu ni dini ya rahma, wamarsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wale matekwa wasokuwa Waislamu pia wakitekwa, Uislamu wakuamrisha mpaka ule tekwa wastosu bil usara khaira. Mtume alihusia wale matekwa wafanywe mambo mazuri, wapewe chakula, wapewe nguo za kuvaa, wapewe mahali pa kulala, wasiteswe, wasiadhibiwe. Na ni matekwa wa kikafiri. Uislamu uliamrisha. Tuliona namna gani matekwa wa Badri walikuwa wamefungwa, ami yake Mtume akapiga vitunu, wakaregezwa kamba. Mtume akasema matekwa wote waregezeni kamba, hata kamba asikazwe kwenye mikono yao, nao ni matekwa. Hata ile Qur'ani iliyokuja katika Suratul Insan ikawasifu wale wenye kulisha chakula, mmoja wao ni tekwa kikafiri, wayutimuna tuama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inama nut'imukum liwajhi llahi. Wale waliolishwa chakula na nyumba Sayyidina Ali bin Abi Talib walikuwa ni maskini, walikuwa ni mayatima, watoto wadogo, walikuwa ni watu matekwa, tekwa la kikafiri. Qur'ani imemsifu Waislamu wenye kuangalia vizuri. Mtume aliwahi kwenda katika baadhi ya vita, akaona watu wamezunguka, waangalia mtu ameuawa, akiangalia anaona mwanamke ameuawa. Mtume akafanaha an qatli nisai wasibiani, Mtume akakataza, msiwaue wanawake, msiwaue watoto wadogo, msiue mtu asiokuwa na dhambi, usiue mtu ambaye kwamba asiokuwa na kosa, usiue mtu ambaye kwamba hakushiriki vita, usimuue mtu ambaye kwamba ni mnyonge. Mtume akakataza. Mtume bali akakataza anil muthla, naha anil muthla walau bilkalbi alaqur, usimkate mtu viungo vibaya vibaya, hata kama ni mbwa usimuue vibaya. Hii ni ndiyo tabia ya Uislamu. Bali Mtume katika vita vya Uhud, Waislamu waliuawa akakatwa viungo mbalimbali, mpaka ami yake akakatwa tumbo, akatolewa maini ndani ya tumbo lake, Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Lakini Mwenyezi Mungu akamkataza Mtume baada ya Mtume kusema la umathilanna, na mimi nitawakata viungo viungo kama walivyotufanyia. Kwamba la in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Ukilipiza kisasi lipiza kile kile, lakini ukisubiri ni bora. Mtume akaacha kuwafanya muthla wale makafiri, kuwakata viungo na kuwakata vibaya vibaya. Sasa leo masikitiko makubwa, ulimwengu umenyamaza kimya, Waislamu wanaonewa, watoto wadogo wanaonewa, wanawake wanaonewa, wananyang'anywa nchi yao, inavunjwa misikiti ambapo kwamba sio nidhamu ya kivita. Na hii ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita vingi. Vita vingi Mtume amepigana vita 20 na ametuba vikundi vya vita vingi 30 na, lakini zote hizo walipigana vita Mtume, ukiangalia adadul qatla, idadi waliouawa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walikuwa 262. Vita waliouawa Waislamu ni 262 vita vote. Makafiri waliouawa ni 1022 vita vote, ukichanganya wote ni 1022 makafiri waliouawa. Jumla ukichukua wote ukitanganya 1022 ukichukua na 262 wamekuja takriban ni watu wanafika 1862 na 64, hata 2000 hafiki vita vote. Utaona kwa Mtume kwa anapigania usalama na kusamehe, na wengi wa mateka utaona wakati mwingi wanaambiwa wajikomboe, walipe fidia badali ya kuuawa. Wengine husamehewa hata fidia hawalipi, kama wale Bani Mustaliq walisamehewa tu, ndeni zenu, hawakulipa chochote. Wale vita vya Badr walikulipa fidia, na wengine kama waelimishe Waislamu tu. Tuna Uislamu unakataza na ugaidi, Uislamu unaokataza na unyama, Uislamu unaokataza na umwagaji damu. Hata ule filosofu aliokuwa mkubwa Carlyle Alisema Uislamu kweli ni dini ya rahma na sikitiko. Mtume kweli wa marsalnaka ila rahmatil alamin, sio inavyoambiwa. Mtume alikuwa na rahma juu ya watoto, alikuwa na rahma juu ya wanawake, alikuwa na rahma juu ya binadamu wote. Bali Uislamu wacha kumuua Muislamu au kuua binadamu ovyo ovyo, bali Uislamu unakataza hata paka usimuue. Mwambie mwanamke ataingia motoni kwa sababu ya paka alimfunga asimpatie chakula mpaka ule paka akafa. Na mwingine ataingia peponi kwa sababu ya mbwa alikuwa na kiu akampatia maji asife. Na mwingine ataingia peponi kwa sababu ya kuondoa miba na vitagaa vya miti vilikuwa ndani ya barabara zikisumbua watu. Kwa hivyo Uislamu ni dini iliyokuwa nzuri, Uislamu ni dini iliyokuwa na amani. Haya yanayofanyika imeonyesha wazi ya kwa kuwa hawa wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, ndio watu waliokuwa wabaya na ni watu wasiokuwa na shafaka na watu wasiokuwa na rahma na sikitiko, hata na watoto wadogo, hata na wanawake wanawadhulumu katika ardhi yao. Na tukizungumza ardhi ya Falastini inajulikana ni ardhi ya Waislamu, ardhi ya Waarabu, si ardhi ya Mayahudi. Kutoka tarehe ukiangalia nyuma, Mtume alikwenda Baitul Maqdis na alikuwa imamu ndani ya Baitul Maqdis, aliswalisha mitumi katika Isra na Miraji. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea Baitul Maqdis muda wa miezi 6 mpaka akatamani kuelekezwa kibla cha Al-Kaaba, akaelekezwa kwenye Al-Kaaba. Tunajua ni ardhi ya mitumi yote ilikuwa hapo, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Ishaqa, Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Zakaria, mitumi yote ilikuwa katika ardhi ya Palestine na mitumi yote ilikuwa ni Waislamu. Na tunajua thawabu kubwa za mtu kuswali ni kuswali Maka na Madina na kuswali Baitul Maqdis. Hata kama kufunga safari, ufunge safari kwenda miji mitatu, keti itikafu, ima Maka ama Madina au Baitul Maqdis, kwa sababu thawabu zake ni kubwa kushinda sehemu nyingine. Kwa hivyo tunajua ile ardhi ni Waislamu. Ikiwa wao walipoambiwa ingia na Nabii Allah Musa walikataa kuingia, kama idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaidun, nenda wewe na Mola wako kapigane vita, sisi hatutoingia. Inna lanadkhulaha abadan madamu fiha, madamu kuna qauma jabbarina hatuingii sisi. Nenda wewe na Mola wako, hatuingii milele. Wakakataa kuingia, wakapigwa na tihi 40 sana, miaka 40, hawajijui endapo, hajui watokapo, hajui warudi wapi, hajui ende wapi. Kwa hivyo walikataa kuingia wao wenyewe, lakini Wafalastini wakakurubisha kwa roho ya Uislamu. Leo imekuwa wale wenyeji wamekuwa ni wageni, wale ambao kwamba wenye haki ndio wamepokonywa haki, wale wenye kudhulumiwa ndio wamekuwa ndio wenye kudhulumiwa ndio wamekuwa madhalim, na dhalim ndio amekuwa mwenye kudhulumiwa. Na yasikitisha kwa ulimwengu wa Kiislamu, baada ya kusimama na Waislamu na kusimama na Falastini, unasimama na Mayahudi. Nchi za Kiislamu zikiangalia zote zinajulikana, ikiwa ni Imarati, ikiwa ni Khaliji, inawapokea. Tunaona sisi katika mitandao, katika vyombo vya habari, inawapokea, inawasaidia, inasimama na wao, inawafungia barabara ya chakula, misaada. Lakini Mungu yuko na duaul mu'min, ni kuombea Mungu, kwa sababu duau silahul mu'min. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.